Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Mheshimiwa Spika, dada yetu Dr. Tulia Ackson, dada mnyenyekevu kabisa kwa Mungu wetu, Mheshimiwa Shekhe wa wilaya Shekhe Abdallah Yondo, Mheshimiwa Shekhe wa kata Shekhe Eliasa Njalikwao, Mheshimiwa mjumbe wa baraza la mashekhe kakaangu Hassan Katanga, Waislamu wote, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kweli furaha iliyonijaa kwa tukio hili adhimu, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia napenda kumshukuru dada yetu kwa kuweza kuitikia wito huu kuja kutusikiliza, kuwa pamoja nasi kuzungumza mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mheshimiwa, sisi tunakufahamu na umekuwa ukishirikiana nasi kwa muda mrefu. Mfano katika mwezi wa Ramadhani ambao unatarajia kuja tena kwa kipindi kirefu, huwa tukikuona umeingia Mbeya basi furaha zinatujaa. Mwenyezi Mungu akujali. Lakini pia katika matukio mbalimbali yakiwemo bima za kina mama, wazee na makundi mbalimbali, kwa hakika Mungu amekupa moyo ambao ni unyenyekevu ambao ndio Uislamu wenyewe. Tunakushukuru sana kwa kuja katika tukio hili. Tunakuombea Mwenyezi Mungu akubariki katika kazi yako na uendelee. Kifupi tu, hawa ni Waislamu ambao ni moja ya wapiga kura wako. Kwa niaba ya Shekhe wa mkoa, tuna furaha sana kwa ujio wako na tunatamani kupata kutoka kwako yale ambayo Mungu amekujalia uweze kuongea nasi. Lakini pia kwa niaba ya Waislamu wote wa mkoa wa Mbeya, tunaishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyo chini ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, namna ambavyo inatuongoza, lakini pia kwa kulinda amani na usalama kiasi kwamba tunaweza kufanya mihadhara hii kwa amani na utulivu bila tatizo lolote. Baada ya kusema hayo, tunakushukuru sana kwa niaba ya Shekhe wa mkoa ambaye hayupo hapa, lakini amenituma nikutake radhi kwamba hayupo hapa, lakini sisi tupo hapa na mimi nipo kwa niaba yake kutokana na majukumu mengine ambayo ameyashika. Baada ya kusema hayo, falyatafadhal mashkura, karibu sana uongee na hadhira ya Waislamu wa Mbeya na wasiokuwa Waislamu, utufungulie jukumu hili ambalo tutaendelea nalo kwa siku kadhaa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Keti. Sasa ukishakuwa na watu wazito hivi huwa kuna maneno machache nayajua, lakini naogopa sasa Sheikh cha urembo asije akaanza kuniambia umekosea koma. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Ndugu zangu Waislamu na wasio Waislamu waliokuja kusikiliza mhadhara huu, nitumie fursa hii kumshukuru sana shehe wetu mkuu wa mkoa, kadhi wetu wa mkoa na viongozi wote ambao wanashirikiana nao kwa kuandaa mhadhara huu ambao unaanza leo na utaendelea, na pia kwa kunipa mimi heshima hii kubwa ya kuja kushirikiana nanyi. Na hili ni jambo kubwa na la heshima sana, kwa sababu Linaonyesha namna ambavyo sisi kama wananchi wa nchi yetu ya Tanzania tunashirikiana katika mambo yote. Tunashirikiana katika mambo ya ibada, tunaheshimiana, lakini sote tunatambua kwamba upo umuhimu wa kumheshimu na kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Takbir!
Kwa hiyo ndugu yetu Sheikh kutoka Morogoro, Sheikh Chaurembo, tunakukaribisha sana mkoani Mbeya. Lakini pia sasa lile jina sikuelewa kama ni jina kwa ajili ya karama ulizopewa ama ndio jina lako, lakini ndugu yetu Makarama kutoka Tanga na wengine wengi mliotoka sehemu mbalimbali, tunawakaribisha sana jijini Mbeya na tunawakaribisha sana mkoani Mbeya. Karibuni sana. Nami niseme wazi, nimefurahi sana kushirikiana nanyi siku ya leo, na nimefurahi kwamba sio tu nimekuja nikazungumza alafu nikaondoka, lakini nimekuwepo hapa, tumesomewa dua, lakini pia tumesikiliza maneno ya Mungu kutoka kwenye vitabu vyetu vitakatifu. Na maneno ya Mungu yaliyosomwa hapa ni dhahiri. Ukienda kanisani utayakuta, ukienda msikitini utayakuta. Kwa hiyo nimefurahi kwamba siku ya leo ambayo ndio mhadhara huu unaanza, umeanza kwa kueleza mambo mazuri ya msingi sana ambayo yanatuweka pamoja sisi kama Watanzania, lakini pia sisi kama waumini wa Mwenyezi Mungu. Na leo tumekumbushwa umuhimu wa kila mmoja wetu aliyeko hapa na ambaye hayuko hapa, atakayepata taarifa kupitia vyombo vya habari, maana viko hapa, kwamba sisi sote kama taifa la Tanzania lazima tumkumbuke Mwenyezi Mungu na siku zote tukumbuke kufanya ibada, kwa sababu huko kwenye ibada ndiko tutakakoelezwa mausia ya Mwenyezi Mungu. Ametuagiza kufanya nini, ametukataza kufanya nini. Na tukitoka huko kwenye kuelezwa alichotuagiza kufanya, hakika mtaani tutakuja kufanya tulioagizwa kufanya na Mwenyezi Mungu. Na yale tuliyokatazwa kanisani na msikitini kwa mistari iliyosomwa hapa ndiyo tutakayokuja kuyafanya huku. Yale ambayo tumekatazwa tutakuwa tumekataa na tunakumbuka kwamba shehe alisoma mstari kwenye Qurani tukufu unakataza jambo hili. Padri alisoma kanisani kwenye Biblia takatifu inakataza jambo hili. Mchungaji alisoma kwenye Biblia takatifu imeagiza nifanye jambo hili. Kwa hiyo ni dhahiri tutakuwa na jamii ambayo inafuata yale yote yaliyosemwa hapa na shehe wetu Chaurembo. Kwanza nimefurahi na mimi wakati mwingine nami nitapata fursa hiyo wakati mwingine nitakuja na mimi na mistari ya kwenye Qurani tukufu. Lakini kwa leo sasa wacha niungane na yeye kwa sababu pia yeye amesoma mistari mingi kwenye Biblia. Kwa hiyo na mimi niungane naye kwa kusoma mistari mingi kwenye Biblia. Takbir!
Allahu Akbar.
Ametusomea kutoka kwenye Biblia, ametusomea Ayubu 22 mstari wa 21 unaosema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Maana yake mambo mema yanawaendea wenye amani. Mambo mema yanawaendea wanaomjua Mungu. Kwa nini wasiomjua Mungu amani hawana? Wanakimbia hawajakimbizwa, wanahofu hawajatiwa hofu. Kwa hivyo hayo yote matatu yanaongozana. Bahati mbaya tu kwamba siku hizi huwa tunakimbilia pale mwisho pale, tunataka mema kabla hatujamjua Mungu, tunataka mema wakati amani hatuna ya kufurahia hayo mema. Na ndio maana mstari huo unasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndipo mema yatakapokujia. Kwa sababu gani? Mema hayawezi kwenda kwa mtu mbaya, maana hata hayo atayaona ni mabaya. Utamwona mtu ana vitu vingi, lakini amani hana, hana furaha navyo hivyo vitu. Kwa hivyo hawezi kuona kama ni vyema.
Kwa hiyo nakushukuru sana Sheikh Chaurembo kwa kutukumbusha umuhimu mkubwa sana wa amani. Lakini pia ndugu zangu, tumekumbushwa hapa kwamba ni muhimu sana ili sisi tuweze kufanya shughuli zetu za kijamii, ili tuweze kumjua sana Mungu, ili tuweze kwenda msikitini, ili tukajifunze ya Mwenyezi Mungu, ili tuweze kwenda kanisani, lazima tuwe na amani. Na sisi waumini, sisi leo tunazungumza hapa na umma wa Waislamu, lazima wewe mwenyewe uwe na amani ndio uweze kumpa mtu mwingine, ndio uweze kumwambia mtu mwingine, bwana wewe, tumefundishwa leo amani. Wewe kama na jirani yako kila siku una ugomvi, leo utaweza kumwambia kweli kwamba tumejifunza amani? Sio rahisi, sio rahisi. Lakini pia kuna watu wanajua kujikasirisha. Yaani mtu amefanya jambo dogo tu yeye kashakasirika. Hasa kwa mfano hapa kuna baridi na mashehe huku mbele wamevaa viatu vile ambavyo ukifika msikitini huna haja ya kupata tabu. Kwa hiyo vinakuwa vimepata baridi. Sasa ukimkanyaga mtu kidogo, yani amekasirika na kuzaba na kibao. Sasa ukishakuwa mtu wa namna hiyo, manake huwezi kumhubiria mtu mwingine amani. Na sasa kwa sababu pia kitabu cha Zaburi kiko pia kwenye Qur'ani tukufu, si ndio jamani? Sheikh Chaurembo, Zaburi inaitwaje kule? Inaitwa Zaburi hivyo hivyo. Basi Zaburi ya 119 mstari wa 165 unasema hivi: wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Sasa wewe kidole tu umeguswa, basi kesi mtaa mzima unajua wewe siku hiyo uliguswa kidole. Nimetolea tu huo mfano wa kidole, lakini kuna watu wanajikasirisha na mambo madogo sana, mambo manyonge, mambo madhaifu. Lakini leo umma huu wa Waislamu mlioko hapa kwenye viwanja hivi tumekumbushwa na Sheikh Chaurembo kusisitiza ndani ya mioyo yetu, lakini pia kusisitiza kwa wale wanaotuzunguka kuwa na amani. Na sasa mstari huu wa kwenye Zaburi unatukumbusha wana amani nyingi waipendao sheria yako. Yule anayetajwa yako pale, yule ni Mwenyezi Mungu.
Takbir. Allah.
Allahu akbar.
Yaani wanasema wana amani nyingi waipendao sheria ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Sasa sheria ya Mwenyezi Mungu tumeshaambiwa hapa, kwa leo tumefundishwa kuhusu amani. Sasa na wewe uwe ni mtu wa amani ndani ya moyo wako, ili wanaokuzunguka wakuone kwamba unayo amani na wanaweza kukimbilia kwako hata kwao kukiwa na taabu. Na nchi yetu ya Tanzania imekuwa makimbilio kwa watu wengine, na nitumie fursa hii kuwashukuru sana viongozi wetu wa dini, mnafanya kazi nzuri sana. Si mara zote mtatusikia sisi viongozi wa kisiasa tukisema kuhusu viongozi mpaka tuje mazingira kama haya, lakini hata kama hatukuja msikitini tukasema, hata kama hatukuja kanisani tukasema, mfahamu tu kwamba viongozi wa nchi hii tunawaheshimu sana. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anawaheshimu sana, anafahamu mnafanya kazi kubwa sana ya kuihubiri amani, lakini pia ninyi wenyewe kuonesha mfano wa kuongoza kwenye amani. Nchi yetu hii hatuwezi watu wakawa wajirani wanagombana wakakimbilia kwetu kama kwetu hamna amani, watatafuta pengine. Kwa hivyo wanakimbilia kwetu kwa sababu kuna amani. Na hivyo hata wewe kwenye ngazi ya familia yako, nyumbani kwako, fanya kwako kuwe makimbilio kwa ajili ya wengine wanaokimbia kwako, kwao ambako hamna amani. Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Kwa hivyo ndugu zangu, niwaombe sana, mafundisho haya ni ya muhimu na tuyatilie maanani,
Takbir.
kwa sababu hayo yote hatuwezi kuyafikia mema kama hatukuwa na amani. Kwa hiyo nawashukuru sana, lakini pamoja na haya niliyozungumza, sisi viongozi tunawashukuru sana, na najua huwa mnahubiri amani siku zote hata msipotuona sisi. Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi wa Mbeya mjini ninawashukuru sana, lakini pia kwa niaba ya wanamkoa wa Mbeya, kwa niaba ya Watanzania wote tunawashukuru sana viongozi wetu, asanteni sana. Sasa nimesikiliza pia risala hapa iliyosomwa na kiongozi wetu, na ameeleza kwamba mipango ni mikubwa kwa ajili ya kuendeleza mihadhara hii, kwa ajili ya kuwaeleza watu wengine wamjue Mwenyezi Mungu, ili yale ambayo yanatupitia kwenye jamii tuweze kuondokana nayo kwa kuwafundisha habari njema za Mwenyezi Mungu kuliko kutumia nguvu zetu sisi wenyewe. Sasa hilo ni jambo jema na ni jambo la heri. Kwa hiyo kwa kusikiliza risala hii, mimi nitatoa mchango wangu hapa. Nitamkabidhi shehe wa wilaya, sijui itifaki, nitamkabidhi kadhi, ni kadhi au ni shehe wa wilaya? Sielewi itifaki ya huku, naelewa itifaki ya kule kwingine, au ni shehe wa wilaya kwa sababu imefanyika hapo. Sawa, basi namkabidhi shehe wa wilaya mchango kidogo.
Takbir!
Asante.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Takbir! Allahu Akbar.
Asante sana. Mungu akubariki.
Asante sana. Tuketi. Basi katika kumalizia sasa hapa, unajua kwa kawaida ile mikutano yetu ya kisiasa huwa ikiisha wanafunga mkutano, alafu ndio mnaanza matangazo. Sasa hapa kwa sababu tumeambiwa kutakuwa na dua mwishoni, maana yake mkutano haujafungwa bado. Kama ungekuwa umefungwa ningeleta habari zingine za kuchangisha hapa kidogo. Sasa kwa sababu zile zingeenda tofauti na itifaki ya mashehe, ningewaomba radhi. Sasa kwa sababu ibada bado haijafungwa, inaniwia ngumu kidogo, lakini tutaendelea kushirikiana. Kwa hiyo turidhike na mchango huo, kwa sababu sitaki niharibu hali ya hewa hapa, naweza nikaingiza mengine yale ambayo kidogo yakaleta sura si nzuri, kwa sababu hapa ni muhadhara, lakini pia muhadhara haujafungwa. Ungekuwa umefungwa sasa tungesema tuendelee na mengineyo. Kwa hiyo naomba mniwie radhi katika hilo.
Wananiambia kwamba changisha tu alafu utamalizia.
Nichangishe.
Changisha.
Mkutano huu mhadhara tusingekuwa nao bila amani. Tungeweza kuja kukaa hapa kweli tusikilizane, alafu wengine hatujawahi kuonana hata live, leo ndo tumeonana. Tusingeweza kuonana, sio? Kwa hiyo hapa nimeambiwa jamani, pale nimemwona mmoja kavaa t-shirt ile, sijui kama ni ya CCM au ni ya Yanga, lakini inafanana kama ni ya watu wa Yanga hivi. Yanga wamemrudisha Faisal. Naona hadi pikipiki ya Yanga huko nyuma. Yanga mpo hapo? Yanga mpo? Jamani, watu wa GSM mbona kama nani? Simba mpo? Mpo. Hebu Simba nione mikono. Ehe, na Yanga mikono. Sasa kwa sababu hapa tuko kwenye muhadhara na sina hakika sana kama eti yule kwenye gari ya MC Dani yupo au hayupo. Eti una wekundu wa Msimbazi? Una wekundu wa Msimbazi au una? Wa Yanga unao? Mbona huyo anakataa kama anakukataza hivi? We Simba. We Simba, hamna neno kwa sababu unajua. Haya bwana. Sawa, leo tutaondoa ubishi hapa jamani. Sina Simba na Yanga. Kila mtu kwenye timu yake. Hebu njoo wewe uliyesema wewe Simba, njoo. Yanga ajitokeze mmoja, Yanga mmoja njoo. Ehe. Simba huyu. Haya Simba.
Nashangilia kibingwa.
Haya Simba kushoto hapa. Ehe. Wes Yanga. Haya jamani, Yanga amevaa koti anaogopa baridi, Simba hajavaa. Kwa hiyo haya sawa.
Ni kijana chini.
Sawa, kila mtu achangishe za timu yake. Sogea mbele kidogo.
Wow. Tuko kileleni baridi, kileleni kule.
Nyie mko na kileleni.
Kileleni.
Huyu eti Simba namba ngapi sasa? 2 au 3?
Wewe. Namba 2 tupo kileleni baridi.
Haya jamani, Simba mfuateni mtu wenu, Yanga wenu, afu tunafanya hesabu hapa, tuna wimbo utapigwa wa timu itakayokuwa imeshinda.
Nimeanza wewe. Jamani nimeanza.
Na hapa tunashindana kwa michango. Huku michango imeshaanza jamani, wengine naona bado.
Huku Yanga jamani, sijui tumpe nini kimlinganishe na Yanga, maana naona koti hilo kama lina rangi nyekundu, watu wasije wakachanganyikiwa kidogo. Ehe, Yanga huyo hapa jamani, Simba huyo huko. Haya, tupigie hata mashallah jamani, watu wanakosa step za kujia hapo mbele. DJ anaona hata mashallah.